Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa JaiOnlineTV, tupo katika maeneo ya Welezo hapa. Jamiyatul Akhlaqul Islamia wamekuja kufanya usafi kwa wazee hapa Welezo. Wapo katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuweka mji wetu safi. Na hivyo tunawaona.
Nilikuwa kila siku nawaona wenzangu asubuhi alfajiri wanatoka na kwenda kuangalia wagonjwa, wengine wanasema tunaenda katika hospitali ya wazazi, lakini nilikuwa sijui kitu gani kuna. Baada ya kufika siku moja nikakuta mambo mazuri, ni mambo wanafanya mambo ya wema, na mimi nikaingia inshallah. Leo nimepata nahisi kutokana na hadithi ya Mtume sala salam anasema waleeni wazazi wenu kama walivyokuleeni, na sisi tumekuja katika kuwasafishia wazee. Kwa maana hiyo nahisi kwa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuna mashallah kwa siku ya leo. Nawapa ushauri na wao waje tujiunge ili tuendeleze hili gurudumu la Uislamu hadi mwisho wa pumzi zetu, kwa sababu ni thawabu nyingi sana atakazozipata. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwauliza wanadamu siku ya Kiyama, nani, kwa nini mlipokuwa mgonjwa hukunitembelea? Wanadamu watasema tutakutembeleaje wakati wewe ulikuwa ni wewe ndio Mola wetu? Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kwa nini hamkuwatembelea wagonjwa wenu?
Iliyotupeleka huku ni akhlaki katika tabia za Uislamu, ili kuja kuwasaidia wazee na kuwafanyia usafi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afanyeni wema wazazi. Taasisi ndiyo inashirikiana na serikali kwa sababu tumesajiliwa rasmini na tunajulikana chini ya uongozi wa Mnazi Mmoja pale. Kwa hiyo nitasema tumo ndani ya serikali. Changamoto kiufupi ni ndogo ndogo tu, kama vifaa tunakuwa baadhi ya siku vinakuwa ni chache, ni kidogo. Kukaa shura, tukishakaa shura tukasema baadhi ya viongozi wanalitekeleza hilo kwa kuvinunua na kuja kufanyia kazi.
Sasa hivi inakaribia mwaka wa tatu tena tunaendelea na shughuli hizi. Kwa kweli jumuiya ina nia labda ya kuanzisha vitega uchumi, kwa sababu kwa kutegemea tu labda wafadhili, unajua kila mtu na anavyotegemea, na hili sisi ni jambo la ibada. Kwa hiyo changamoto kama hizo lazima zitakuwepo, lakini zaidi tunategemea kutafuta vile ambavyo vyanzo vya kupata fedha, lakini hatutegemea labda zaidi labda kupita kuwaarifu watu au kuomba, lakini zaidi tutategemea hiyo kuweka vitega uchumi inshallah. Kwa upande wa serikali, kwanza mimi nahitaji hii jumuiya waiangalie sana, kwa sababu naweza kusema haya ni majukumu yao viongozi, lakini sisi kama tunawasaidia. Na kwa wale waumini wa dini zote waangalie, kwa sababu jumuiya haiangalii tu, ni jumuiya ya Kiislamu, lakini kwa wagonjwa inaangalia wote, haiangalii labda huyu ni imani fulani, haichagui. Lakini kwa wale Mwenyezi Mungu aliowapa, aliowakunjulia riski, basi wajue hili ni jambo kama la sadaka ambalo litawafaa hapa duniani.
Ndugu mtazamaji wa JaiOnlineTV, kama nilivyokutanguliza hapo awali, Jamiyatul Akhlaqul Islamia wapo hapa Welezo katika kujitolea kuja kufanya usafi na kuwasafisha wazee. Kama tunavyoambiwa kwamba wazee ndo kila kitu na tuwathamini sana wazee. Kwa hivyo Jamiyatul Akhlaq wameona kuja hapa kufanya usafi, na amesema anakumbana na changamoto mbalimbali, na wameitaka serikali waangalie kwa jicho la pili taasisi yao hii ili kufikia malengo yao na kuisaidia serikali kufikia sehemu ambayo ni nzuri. Na hadi hapa ndio mwisho wa tukio letu hili. Nikiripoti kutoka Welezo, ni mimi Nura Salum wa JaiOnlineTV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.